Magumu kwa ajili yenu. Msituchanganye na ibada hii. Hamtaki, nendeni nyumbani mkaoge.
Kwani.
Watu hapa saizi watu njaa, yani hapa hata ndoa imekuwa changamoto. Yani unamwona mwenzio kama bouncer. Saizi usiku saizi wengine wanalia kwamba si nitarudiji nyumbani, maana yule jamani bouncer kuliko mabouncer yote. Nyie mnafikiri pale ndani tunacheza? Hatuchezi, na hapa hatuchezi. Sema amina. Sema maamuzi. Sisi huku ni wakulima, si ndio? Hivi tunapochukua hatua ya kulima tuna maamuzi ya aina gani ili tupate baraka zetu? Mlokole awe na namba moja kwenye maamuzi yake. Sema amina. Ninamwona mtu mmoja anaitwa Nuhu. Alikuwa na maamuzi ya kipekee. Hakuna mwanadamu aliyekuwa na maamuzi kama Nuhu. Biblia inasema Nuhu aliposikia sauti kutoka kwa Bwana, anaambiwa kwamba Nuhu, sikiliza, tengeneza safina. Mzee wa watu alipokuwa ameamua kwamba atengeneze safina, hakuwahi kumuuliza mtu, aliendelea kutengeneza safina. Watu waliendelea kumdharau na kumchanganya akili zake, lakini aliangalia kila anachoambiwa. Hivi sisi tuna maamuzi kweli walokole? Tuna maamuzi? Nuhu amekuja kupata tuzo mwishoni, mwishoni kabisa. Watu wanasema Nuhu, tufungulie mlango. Ndio tuzo yake ilipoanza. Kujua kwamba ho, kumbe na mimi wa thamani. Wakati anaanza kujenga alikuwa hana thamani. Sikiliza, uthamani wako utaonekana pale ambapo Mungu atakapokutoa kwenye eneo ambalo lilikuwa ni gumu kwako. Sema amina. Saizi watakucheka sana, lakini maamuzi yako yawe ndio au hapana. Sema amina. Nikiamua kumfuata Yesu namfuata Yesu kweli kweli, sio kwamba naangalia pembeni au naangalia nyuma. Nikisema ndio ni ndio kweli. Hata kama watakuwepo wa nyuma watasema rudi nyuma, mimi naangalia kusonga wapi? Sema amina. Haleluya. Sasa sisi maamuzi yetu ni mabaya. Mtu anakuja, baba, nimekuja kuokoka. Kweli kabisa mwanangu, wewe umemfuata Yesu ndio. Tunasema hivi. Haya, piga magoti wewe, usipige kelele. Piga magoti. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Futa jina langu. Futa jina langu. Afu nalia na kulia. Tunasema aka kameokoka kweli kweli, akamweka nalia na kulia. Unajua kalokole kanakokoka kukanalia, huku tunapata neema. Tunasema yes, ameokoka mtu mpaka amelia. Na unapomshukuru Mungu unamshukuru kweli Mungu mchungaji. Baba nakushukuru kwa kuwa watoto wako wanakuja mbele zako kwa machozi. Ah. Kesho kanaanza mbio. Kamekuja kanisani, kamekuta walokole wa zamani wamekuja watatu. Kanaangalia, mbona sasa hili kanisa mimi nilijua wanakujaga wote Jumapili, kumbe niliokokea Jumapili. Jumatano kamefika, hey, wako mchungaji na yeye na mama mchungaji na mzee wa kanisa. Maana dhambi mzee wa kanisa kuto kufika ibadani. Siku ya tatu kanaanza na kenyewe. Mchungaji wewe uko wapi? Maamuzi yake yameanza kurudi wapi? Nyuma. Mchungaji anaanza kutafuta. Anatafuta sasa hivi. Kesho na kesho kutwa unakuta anaanza kusema, baba mchungaji, unafikiri nitakuwepo ibadani? Mimi sitakuweko. Maamuzi, unapoamua kufanya jambo amua kweli, sema amina. Kwa sababu kila jambo lipo kwa wakati, sema amina. Sema amina. Na ndio maana nilikupa hiyo mhubiri kwamba kila jambo unalolifanya lipo kwa wakati huo. Ukiamua kujenga, jenga kweli. Usianze kusema kwamba bora niongezee ili kikue. Sikiliza, kila ambacho kiliratibiwa ndicho Mungu alichokupa. Hujanielewa. Maamuzi yetu sisi yamepigwa sana kwa sababu ya uzembe. Sema amina. Mtu mmoja akasema ngoja niuze nyumba ili nipate mtaji ili nilimie. Okay, haina shida. Na ukilimia itakuwaje? Ili niongezee mtaji, nikilima, nikivuna, nikipata faida ndio nitajenga nyumba. Maamuzi yake yakawa serious. Amen. Ukipata kimoja usitake eti uuze kile kimoja upate vingi. Sikiliza, avirudigi. Huwa avirudi. Sema avirudi. Nikipata mwaka huu milioni 10 ninunue gari, manake akili yangu isiseme kwamba ongezea milioni 10 ili tununue kitu kingine. Sikiliza, hii milioni 10 ndio bajeti ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya gari. Hiki kingine kitakuja kwa sababu nina kitu kingine. Sema amina. Sema amina, sema amina. Hoja jua. Nimenunua gari ya kwanza. Mimi nilikuwa sina hela. Mimi nimwambia tu Mungu wewe, mimi na wewe si ni mapacha. Watu hawajajua mimi na Mungu ni pacha, sema amina. Na mapacha si wanapatana? Ndio maana ukimpiga pacha huyu mwingine anazimia. Amepigwa huyu anazimia huyu. Si ndio? Tukamwambia mimi na wewe ni mapacha. Nimechoka kutembea kwenye bajaji, nataka gari.
Mungu akaniletea gari kwa gharama ambazo mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Nimekaa nao nikaona inakula sana mafuta. Nikasema hey, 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 hii sio gari. Nataka Mungu nipe gari. Mungu akasema okay, una nini mkononi mwako? Kwa sababu Mungu anataka chanzo, sema chanzo. Nikasema na mimi nina chanzo hiki hapa. Akasema okay, nakuletea gari ambayo utaifurahia. Kwenye mzunguko wangu naangalia magari, sina hela nyingi. Nikashangaa napata gari ambayo hakika ndio gari sasa. Hakika ndio. Nikasema hapa sasa ndio moyo wangu umefurahia. Sema amina. Nini maamuzi yako wewe ndio yanaoleta baraka juu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa lakini uwe okay, twende kidogo na mbele kidogo. Uwe ni mtu wa kufanya maamuzi ya busara. Uwe ni mtu wa kufanya maamuzi ya busara. Hebu tusome kidogo eti Mathayo. Twende Mathayo ile 1:18. Andika na mwingine Mwanzo 41